Nakausha sauti yangu kupita.
Nilikopo shambani huko nimepumzika.
Shamba unafanya nini?
Farmer boy. Nilikopo na nani na napiga piga story tu na miti, mimea.
Shamba lako? Shamba langu mimi, afu unasema nilikuwa shamba huko napiga stori na mamiti na minini.
Nashangaa.
Utashangaa sana. Hebu shika. Naomba ukanunue nyama nusu, spinach. Ukikosa spinach lete mchicha na mchele nije kupika.
Hamna kingine.
Hivyo hivyo. Unashangaa nini wewe? Nenda nilipokutuma. Unashangaa nini? Hao ndio watu wanaotoa hela, sisi tunakula hapa.
Huyu ndio nani sasa huyu?
Nani anakuhusu nini nyani? Kachangua kwa majani. Hebu nenda huko. Unatumwa unaleta uzembe uzembe, mtu wenyewe kula kulala.
Mume wangu,
Nakusikiza.
naomba unisamehe kwa mambo yote niliokuwa nakufanyia. Tegemea kama yule kibushuti ataniambukiza ukimwi. Samehe mume wangu.
Nimekwambia mimi mara kibao mke wangu peponi hakuna ladies free kule. Ah, ndio kinachotokea sasa hizi. Unafikiri kwa hilo unifanyia mimi nani atakusamehe kule? Eh? Nimekwambia achana na wanaume hawa, kuna malazi. Yule mwanaume anaonekana kabisa hafai, ana wanawake zake huko pembeni. Wewe ndio kwanza unaning'ang'ania, unamng'ang'ania na mimi unaona mimi sio kabisa.
Naelewa mume wangu, lakini naomba unisamehe. Nahitaji msamaha wako wa dhati mume wangu. Na imani ukinisamehe wewe, hata Mungu wangu atanisamehe. Samehe mume wangu, samehe mume wangu.
Naweza kuja?
Ufuata nini?
Na tuongee mara moja.
Tuongee nini kwanza? Ushabandika mboga? Sasa kama umeshabandika, si ndio muda wa kumenya nyanya, kukata vitunguu, karoti, nazi ya wali ukuna. Umeshakuna nazi?
Nanunua pakti.
Hata kama umenunua ya pakti, si ndio inatakiwa maandalizi sasa. Hata uichuje.
Sasa ndio vyote vilishaviandaa, lakini nataka niongee naye kidogo tu.
Sasa ole wako hiyo nyama iungue. Maanake mimi napata shida sana kuvitafuta hivyo vitu. Na ng'oa nywele za kisogo. Kila nikienda saluni nywele zangu hazijai kwa ajili ya kutafuta hivyo vitu. Haya, njoo hapa.
Unazunguka nia yako kwamba niachane naye, si ndio eh?
Mwachane.
Mimi simuachi. Alafu wewe unajifanya wewe ndio mzuri kwangu, wewe mwema, unanipa nini mimi?
Mimi sikasolo hela lakini handsome.
Eti handsome. Katika ma handsome wakiambiwa jitokeze, wewe naye unatoka. Wewe naye handsome. Eh? Hivi wewe kwa ajili gani unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu?
Sasa mbona unanisimamia? Na
Hivi mwanaume gani hujielewi wewe? Kwa ajili gani? Kwa ajili gani? Wewe unaambia nini wewe? Mtu hunipi chochote, nikulishe, nikuvishe, alafu bado unanijia juu mimi. Yaani najuta kukufahamu. Ni bora hata kama ningekopa unaweza kujiandikia talaka, nijiandikie talaka nijiache kuliko kukaa na mtu kama wewe usiojielewa. Sura kama unapiga chafya. Alafu wewe mke wangu mzuri, mke wangu mzuri. Sana unanipa nini mimi? Alafu haribia zio mudi tu. La! Najuta kukufahamu. Watu wengine sijui wakoje. Unaacha kukuna nazi huko unakuja kuongea mambo ya kijinga jinga.
Mume wangu. Hivi ukiwa kama mgambo wa kijiji hiki, ili swala la Bwana Ndembele na mke wake Wandiba unalichukuliaje?
Kuna gani?
Mimi niko kwenye mizunguko yangu huko, nimekutana na Bwana Tia, niko kwenye samaki pale. Amenieleza kila kitu kuhusu yule bwana na mke wake. Yaani yule bwana anapigwa kama mtoto mdogo.
Sasa unataka iweje?
Ndio maana nimekwambia wewe si kama polisi, kwa nini usichukue hatua? Ukaenda ukashauriana na mwenyekiti wa kijiji mkajua mnafanya nini. Yule bwana atakuja kufa yule.
Wewe mtu ulioniambia Bwana Tia, wewe Tia jina la nyoka hilo. Hilo sijui amempa nani hilo jina.
Hayo hayahusiani mume wangu, twende kwenye pointi ambayo nimekuambia. Msaidie mwenzenu yule anapata shida.
Hata Yesu si alikufa? Kafa Yesu, kafa Samsoni. Unamjua Samsoni? Jamaa alikuwa na mapenzi kweli. Hamna mtu aliyewahi kupenda duniani kama Samsoni. Kafa Delila, kafa Mtume Muhammad. Mimi shughuli yangu mpaka niagizwe. Sheria, kanuni, taratibu na mienendo. Nikiambiwa bwana kakamate. Ah! Faster.
Kumbe ndo una roho mbaya hivyo mume wangu. Sasa hiyo kazi yako ina faida gani kwako?
Mimi kazi yangu kufinalize mambo yote yalokufa yale. Akifika tamati mimi ndo nakuja na kusoma. Wewe ukitaka kujua balance subiri siku kinuke uone. Ndio utakavyoniona. Na ujue mapenzi si kila mtu ana formula yake. Kila mtu ana taratibu zake. Siwezi kuingilia mapenzi ya mtu. Kwanza kuna mtu anatuingilia. Hata huko kituoni polisi hakunaga kesi ya mapenzi. Labda itokee tatizo kubwa kama hivyo wanavyosema mtu akifa, hapo ndo tunaweza tukaamua, lakini hivi hivi hakuna. Watu wanapendana sana, sijui amefanya hivi na hivi, yana kuhusu yeye amekuingia,
Basi mume wangu aishi.
hamna, endelea tu.
Mdomo koma.
Tena kafie Dodoma.
kuna nani ndani?
Wewe ulikuwa wapi kwani?
Niko katika mishemishe zangu hapa, nakuja nakuta kuna masandrozi hapa nje. Ndani kwa makelele kibao, mimi nishakwambia ni kitanda kibovu kile.
Achana na mambo yako. Kwanza kwa nini hujapika?
Sasa Vipi mimi wakati
Hujapika. Mimi mwenyewe nimejisahau kupika na ndani kuna mgeni, tunafanyaje?
nini gani?
Mgeni hakuhusu. Yaani unanipa gharama mara mbili mbili jamani. Hii hela ninayokutuma sasa hivi hapa si bora tungefanyia mambo mengine. Haya chukua. Shika sasa. Kanunue chipsi kuku robo. Itakayobaki utajua wewe kama utanunua keki, kama utanunua miogo.
Kwa hizo chips kuku mnakula nyingi.
Nakula.
Mimi nakula mihogo.
Umekataa mwenyewe kupika kwani vyakula ndani hamna? Ah, achana na mambo hayo bwana, nenda haraka. Nakupendaje mwenyewe mume wangu mzuri mzuri. Nenda basi. Wangu unajua wewe handsome sana.
Ndio mimi ni samu. Haya kwa nini?
Nakupenda sana. Fanya haraka.
Kajitahidi.
Ni sana.
Kama kachukua kavu ambazo hazina mafuta.
Ni kweli. Hapo kuku amekaushwa vizuri.
Namuona.
Sasa hamna kitu kilichonivutia kama hiyo pilipili yao.
Kachumbari. Kachumbari nzuri. Wengine wanakuwa wavivu, wanasema oh, nyama nini nini, nyanya gharama. Hazina gharama yoyote. Jitahidi tu ule baby. Sawa, mimi nimechukua kwa ajili wewe ule. Sawa.
Ni ile au tu ule basi.
Hata tule wote sawa.
Baby. Ndo nini sasa?
Gudi. Shuba miti, kazi imeanza. Mke wangu mimi nimekuita hapa bwana, nataka tuongee kiundani kabisa kuhusiana na familia yetu, mambo yanayotuhusu sisi.
Ongea na kusikiliza.
Lazima unisikilize, na katika familia kichwa cha familia ni mwanaume. Maandiko yenyewe yamezungumza kabisa. Lakini hapa kwangu mimi iko tofauti. Mke wangu mimi nakuonyesha mapenzi yote. Kama mke wangu unanituma kweli mimi naenda, na unachokitaka mimi nafanya vile vile unapotaka wewe. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa sio kama vile nilivyotegemea. Nimekuoa, mimi ndo mwanaume. Lakini sasa inafikia kipindi unaniletea tena wanaume humu humu ndani ya nyumba. Watu majirani wanaanza kuzungumza sasa hivi. Mimi mpaka naonekana mimi koya. Kwa nini tunaishi kwa design hii? Mimi unanifanya ndani kama mtoto wako, sio mume wako tena, unanidharau. Unashindwa kunipa heshima ya nani, ya mume. Kweli?
Njoo kwenye point, unamaanisha nini labda au unakusudia kuongea nini?
Mimi nachokitaka kwamba mimi sitaki hapa ulete mwanaume mwingine yoyote. Hapa ni nyumbani na mimi ndo kichwa cha familia, mimi ndo mume. Kwa nini ulete mwanaume mwingine hapa? Mimi sitaki hiyo issue.
Wanaume hapa wataingia. Manake wao ndo wanaotoa hela za kula ambao hata wewe unaenda chooni kwa ajili ya wanaume hao hao. Hivi wewe una nini wewe? Ni kuheshimu wewe kama mume. Kwa ume gani uliokupo na wewe? Mwanaume suruali, mwanaume huna hela, mwanaume hujui hata chumvi wala sukari ya nyumbani kwako, alafu unajiita mwanaume. Mimi ni kuheshimu wewe kama mume? Sio kweli. Ukitaka nikuheshimu wewe kama mume na nikujue wewe kweli ndo baba kichwa cha familia, tafuta kazi. Fanya kazi angalau hupati kwa siku, lakini mwisho wa mwezi kwamba nina uhakika mume wangu kaenda kazini na mwisho wa mwezi mshahara utaingia. Lakini wewe upo upo, ukitoka kulala uko shamba, shamba ndani umelala, alafu nikuhesabu wewe kama mume? Nikupe heshima wewe kama mume? Eti nakuonesha mapenzi. Kwa mapenzi yapi? Mapenzi ya sharukani. Hiyo hela ambayo niichukua wanaume wakailipe gesi, si bora tuifanyie matumizi mengine hapa nyumbani kwetu? Acha nifanye mimi nitafute pesa.
Lakini tuliongea hata kwenye ndoa pale kwamba tuishi kwa shida na raha. Sasa kwa nini mbona kila siku unanifanyia hivi? Katika shida kwa nini tusivumiliane?
Yale ni maneno tu. Hata kwenye keki yapo utasikia happy birthday Sasha, happy birthday mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sikae ukayakalili. Ukitaka nikuheshimu na kukuona wewe ni mume au kichwa cha familia hii, tafuta kazi.
Sawa, mimi sina kazi. Nilikuwa na mashamba yangu kule yote nimetoka nayo kule kijijini kule kwangu. Nimeenda nimeyauza yale pale yote, tumetumia yote hela.
Unasema ulikuwa una hela zako, ulikuwa sasa hivi ziko wapi? Upo.
Sawa, mimi naenda kulala.
Na hilo ndo unaoliweza. Ukalale, wanaume wenzio waje walete hela kula ule. Kalale baba eh? Ndio ulichokalia hiko. Kalale usubiri wanaume wenzio wakuletee hela kula. Kalale baba.
Mwarabu. Njoo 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 njoo.
Kumbe ndugu yangu bwana.
Ile niambie.
Salama kabisa.
Ah, salama. Ndio maana napumua.
Ah, ndugu yangu naona umenisimamisha.
Mimi kusimamisha ni kawaida yangu.
Ndio.
Japokuwa hapo zamani kwa napenda sana hii kazi ya utrafiki. Lakini kaona sasa wote tukiwa matrafiki inakuweje? Kwa mimi nasimamisha kwenye sababu za msingi.
Ah, nipe kaifa sasa.
Kwanza samahani kwa huku ulikuwa unaenda wapi?
Wewe si unajua shughuli zangu bwana mimi ninazozifanya, unauliza bwana. Unauliza nini hapa? Unauliza vidonge hospitali bwana, wakati wewe mambo yangu mimi unayajua.
Hebu samahani tena. Hivi pale kwa kina Wandiba unataka kufanya gani?
Aha. Ah, pale mimi mara nyingi naenda kumfuata Wandiba.
Wandiba kwa na masuala yako ya mashamba na yeye.
Ah, sina shughuli za mashamba. Mimi Wandiba mtu wangu. Mbona unashangaa kama umeletewa taarifa ya kifo ndugu yangu?
Wewe Wandiba ni mke wa mtu.
Sasa ndugu yangu, labda mimi nikuulize swali moja. Kama umewekewa wataalamu tofauti tofauti pale, kuna wanasayansi na huku kuna wataalamu wengine, umeelewa? Na mimi nikawekwa pembeni pale, nimekaa na ukaulizwa swali hili moja, ukaulizwa sasa juu yangu mimi ndio nimewekwa mbele pale, huyu mbuzi au mtu, wewe utasemaje?
Ule nguchika nguchilo mtu
Na ushasema Wandiba ni mke wa nani?
wa mtu.
Basi na mimi mtu.
Wewe sina maana hiyo, yule ni mke wa mtu. Yaani wewe majirani wote sisi tunajua ule.
Wa mtu.
Basi kama wewe pale unaenda kufuata mambo yako, kusalimia ama kujulia hali, ni wewe juu yako. Na mimi naenda kwa ajili ya Wandiba, kwani tatizo liko wapi ndugu yangu?
Wewe. Wewe unaongea hivyo?
Acha kufuatilia mambo ya watu. Kila mtu aishi kwa urefu wa kamba
Ai.
yake.
Wewe bado unakomaa.
Kila mtu aishi kwa urefu wa plons.
Ah?
Sasa hiyo ni juu yako.
Unasema nini?
Kuna tatizo kwani?
Ati
Kuna tatizo kwani?
unasema nini?
Kuna tatizo kwani?
Haya we. Jamani.
Kuna tatizo kwani?
Haya we. Hii, wewe mwanangu tena la mwisho unajeuri? Wewe mwanangu tena la mwisho wewe? Ah ah. Ngoja. Hii.
Hivi Tuli, kwa nini nyinyi wanawake hamliziki na mtu mmoja? Hamliziki na kitu kimoja? Ukakaa na mtu wako mkapanga maisha, ukatulia, plani zenu zikaenda vizuri kabisa, lakini mmekuwa watu wa tamaa, hamshikiki, hamuambiliki. Eh? Au ndio ule msemo kwamba wanawake walimu wao vipofu? Nataka kujua kwa upande wako na kuuliza kwa sababu wewe mtoto wa kike, nafikiri naweza nikapata jibu sahihi.
Kwa hiyo uliongea mimi sijaliona kama lina ukweli ndani yake na sijakataa kama lina uongo ndani yake. Lakini wanawake tuko tofauti. Sasa sijajua ni kitu gani kilichokusababisha mpaka unauliza maswali kama haya.
Tuli, nafikiri unafahamu pale nyumbani mimi naishi na mwanamke.
Nalifahamu.
Wandiba sio dada yangu, Wandiba sio mchumba wangu, Wandiba mimi ni mke wangu kabisa. Ni mwanamke ambaye kila kicha nafikiri anaweza akabadilika akawa na utu wa kutambua kwamba huyu ni mume wangu, lakini wapi. Nikilala nikiamka, nafikiri naweza nikakutana na jipya ambalo linaweza likapoza moyo wangu, lakini hakuna. Nakutana na jipya ambalo linanigandamiza kabisa moyo wangu, nazidi kuumia. Yule mwanamke ananiletea mimi wanaume pale nyumbani. Yule mwanamke nikijaribu kumuelezea mimi napigwa. Wandiba kunipiga mimi, ananipiga mimi Wandiba, hataki kubadilika hata kidogo. Ndio kwa maana nimekuuliza, je, ni wanawake wote mko hivyo?
Labda nikujibu swali lako la mwanzo. Sisi wanawake tuko tofauti tofauti. Na nikijiongelea kama mimi binafsi malezi ambayo nimelelewa ni malezi ambayo mwenyewe nayafahamu, ni malezi ambayo naridhika kwa kila jambo. Nimelelewa malezi mema, malezi bora. Ingawa familia yangu ya kimaskini, lakini mpaka leo nimejua kujitunza na kuwasikiliza wazazi wangu. Sasa inawezekana Wandiba malezi aliolelewa hayapo tofauti na mimi. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani ambacho kinampelekea mpaka awe vile. Na kumbuka sisi watoto wa kike mara nyingi tunakuwa tunaelewa pale tukiwa mikononi mwa wazazi. Ila umri aliokuwa nao mke wako, sidhani kama anaweza kubadilika.
Mimi sidhani kama Wandiba anaweza kubadilika. Na kwa nini ananinyanyasa? Au kwa sababu mimi mgeni katika hichi kijiji? Au kwa sababu mimi sina ndugu zaidi ya marafiki zangu? Nimejaribu kuongea sana, nikajua labda atabadilika Wandiba, hakuna chochote ambacho anaweza kubadilika. Naumia mimi tu, nashindwa la kufanya.
Labda nikushauri jambo moja rafiki yangu. Kwa nini usimwache ukatafuta mwanamke mwingine?
Najaribu kufikiria, lakini sasa naona kama wanawake wote wako design hiyo hiyo. Tuli mimi alinipenda, tulipendana, hata kijumba kile tumejenga pale pamoja, sawa. Lakini anashindwa kutambua kama mimi ni mume wake, anashindwa kutambua kama mimi ni mtu wake wa karibu. Yaani kila siku imekuwa kero katika roho yangu, nashindwa kwa kumwambia nani. Najua wewe mtoto wa kike, naweza nikapata mawazo na maana nakwambia.
Ila mimi ni mtoa tu ushauri kwa sababu jinsi unavyoongea na kule maumivu unayapata hata mimi mwenyewe ananiumiza moyo wangu. Ila tu nashindwa jinsi ya kukusaidia kwa sababu sijajua nakusaidia vipi, siwezi kuingilia maisha ya watu. Lakini kwa kuwa umeniletea mimi, kikweli hata mimi pia naumia. Hata yale yanayotokea mengine mimi nayaona.
Na yananiuma na lakini sasa nashindwa jinsi ya kukusaidia na fanyaje. Kiukweli yule mwanamke hakufai. Jaribu tu kuushinda moyo wako, tafuta mtu mwingine. Mimi naamini utakuwa na amani. Na ukiongelea kuhusu familia, sio kwamba una familia una ndugu. Mwingine atakupatia familia bora na utatuliza tu nafsi yako. Sio, umenielewa rafiki yangu?
Sawa. Sijui lakini tutafanyia kazi.
Unajua Wandiba, mimi nimekuita hapa kwanza, samahani kwa kupotezea muda wako eh?
Bila samahani.
Mimi nimekuita hapa nyumbani kwangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye anaheshimika hapa kijijini na wadhifa wangu lakini nikaona kwa nini wewe Wandiba nisiongee na wewe? Nimekupotezea muda wako huko, na wewe ukiwa mke halali wa Bwana Dembele. Nikaona ni vyema na haki kuongea na shemeji yako kwa hali niliyoikuta pale. Mimi unamfanya mumeo kama house boy, house girl, anakosa kitu kidogo nakuta unamdimbanya, unampiga, unampungunya, unamfurukunya ovyo ovyo eh? Akati kitu kama hichi kwenye jamii kikawaida haitakiwi na haiwezekaniki, hata jamii kikuona na kufikiria vibaya, kwa sababu wewe hapa hakuna mtu asiyekupenda. Ambaye hakupendi ni muongo. Umeona? Sasa nikasema nikwambie hii kitu sio vizuri, ule mweke kama mumewe. Mume ana heshima zake, anatakiwa heshima na adabu, umnyenyekee, umpende, umheshimu, umpe kile anachokitaka na sio kumdharau. Lakini unaofanya sio kweli. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Ishi hapo hapo. Ina maana hicho ndio ulichoniitia hapa? Imba. Ndio ulichoniitia?
Kwani ugomvi?
Hivi una matatizo gani wewe na dada yako? Mbona kuto mnanikalia kooni mimi Wandiba? Ina maana hiki kijiji hakuna Wandiba mwingine, Wandiba ndo mimi tu peke yangu eh? Eh? Na wewe kama unajua sheria za mke na mume wanatakiwa waishi vipi, mke wako yuko wapi? Mbona tumjui mke wako hapa kijijini? Kwa nini usitafute mwanamke na wewe ukaoa? Tukamjua mke wako. Ili hizo sheria unazonipa mimi, mafunzo unayonipa mimi, ukajifunza wewe na mke wako. Kuto huko na dada yako au unaruka naye?
Inaruka na dada yangu mimi tena?
Inawezekana kwa sababu mmekaa hamna kazi ya kufanya kijijini hapa, habari ni Wandiba Wandiba Wandiba. Kama hamna kazi ya kufanya, kwa nini msiende kuomba kazi hata kwenye vibarua kwa mkalimalima? Eh? Na kuuliza wewe, manake yani kutwa Wandiba Wandiba, mbona nikalia kooni? Maisha yangu mimi na mume wangu nyinyi yanawahusu nini? Eh? Nimpige, nimtimbanye, nimfanye ninavyoweza, si mume wangu. Kama yeye angekuwa na mume asingeniambia wewe nani? Unahusika vipi kwenye familia yangu? Unahusika vipi kwenye ndoa yangu? Unahusika vipi kwenye maisha yangu mimi na mume wangu? Au unanitaka?
Na mimi?
Eh.
Simuolewa nakutaka vipi?
Kwani au unaoniambia? Haujui kama mimi nimeolewa? Kwa nini unazunguka? Wewe kama unanitaka ongea, mimi Wandiba nakutaka tumalizane kikubwa. Sio na mume wangu, mume wako akafanya nini? Maisha yangu mimi na mume wangu nyie hayawahusu. Tena iwe mwanzo na mwisho kuniita hapa kuniongelea mambo ya kijinga kama hayo. Siku nyingine ukirudia, ninachomfanyia mume wangu kitajirudia kwako.
We.
Wembe. Mbwa wa polisi wewe.
Ni mbwa. Hii. Jamani, nabweka sasa.
Ehe. Wewe umemwambia nini Tia wewe?
Sasa mimi nimemwambia nini?
Mambo yangu mimi na wewe humu ndani, kayajuaje Tia kama wewe kumwambia?
Tia anajua mambo ya ndani, mimi nimemwambia Tia ili iweje lakini.
Mimi na wewe mambo yetu humu ndani ya siri. Mimi sikumwambia. Nani amwambia kama sio wewe? Alafu sasa unajifanya unashangaa hujui nini?
Sasa Tia kwa nini anafanya hivi lakini mbona mimi sijafanya kitu chochote? Yeye mambo ya ndani humu jamani atakuwa ameyajuaje? Mimi siwezi kusema kitu cha ndani. Hiyo ni siri yetu mimi na wewe ndani.
Wewe si ndio umetoka hapa umeenda kumwambia Tia sijui mimi mke wangu ananipiga ananinyanyasa. Nataka kunyanyasa wewe mie nini?
Ai jamani, mimi unaninyanyasa wapi mimi? Mbona Tia ananisingizia lakini?
Sasa leo
Bwana.
Ongea.
Sikiliza ndugu yangu. Kwa sababu umekuja na nguo zako hapo nyeusi, unanitisha mimi.
Bwana, mimi nimekuja hapa ndugu yangu. Unajua ni mwanaume mwenzangu. Alafu pande mwingine ni mume mwenzangu. Lakini kwa kile ambacho kinatokea pale nyumbani, sisi kama watoto wa kiume vitu vingine unavyovifanya mimi wanakucheki. Unaona?
Kwa hujaja kwa ugomvi eh?
Mimi kama ningekuwa mgomvi pale unapokujaga nyumbani ningekuanzishia ugomvi kivyo vyote vile.
Nilijua umekuja kwa ugomvi kwa sababu wewe kwa ugomvi mimi uniwezi. Tayari mikono yako hapo iko mifukoni. Mimi mmoja uko mfukoni, mwingine umekaa huko. Yaani nitaka nije na ambakati.
Mimi nimekubaliana na yote na mke wangu ndo anapotaka hivyo. Sawa, mimi nimelizika. Lengo langu kukuita hapa ni kutaka tu wewe uende kwa mke wangu kaniombee msamaha. Mimi na mke wangu sasa hivi tuko sawa, na wewe ndo sababu. Ukaniombee tu msamaha, uniambie bwana msamehe nani mume wako. Nenda kaongee na demu wako. Amsamee mume wake.
Hilo ni jambo zuri ulilozungumza hapo. Kwa sababu maandiko yenyewe yanasema kabisa tusamehe. Kwa hiyo kwa swala hilo sasa mimi halmashauri yangu ya kichwa nitadiscuss mimi mwenyewe. Nitaangalia kama niende kukuombea msamaha ama vipi. Hilo swala limepita. Naweza nikakufanya mpango ukasamehewa. Hilo ndio jambo zuri. Naelewa sijui eh? Hilo ndio jambo zuri la msingi kabisa. Una lingine kwanza hapo?
Lingine ndugu yangu, mapenzi yenu unayafanya huko sawa, lakini msije pale nyumbani. Pale inakuwa sio poa, heshima inakuwa inashuka. Kitu kingine, kama una mpenzi mmoja au una demu wako mmoja ambaye ni mke wangu, stiki naye huyo huyo. Usichanganye changanye madaftari, usichanganye changanye mabucha. Hii kidogo inaweza kuja kuleta madhara baadaye. Alafu malazi ukishapata huko unampelekea mke wangu, ukimpelekea mke wangu anakuja analetea tena na mimi, na mimi unakuwa umeniambukiza mwanaume mwenzio, naathirika na mimi nakuwa mwanga. Sasa kwa nini wanaume tupotee katika taifa huru?
Sasa hapo wewe unataka kunipangia mimi. Mimi usinipangie kwa sababu pale napoenda mimi natumia pesa yangu. Umeelewa? Kama natumia pesa yangu usiipangie pesa yangu. Na usinipangie mke wangu mimi.
Sasa kwani yule mke wako wewe ni demu wako?
Wewe umekuja kusema nini? Usema sasa mimi mwanaume mwenzako?
Wewe bwana usitake kujiweka. Yule pale mimi ni mke wangu mimi.
Kwa hiyo unanipangia mimi eh? Si unanipangia mimi?
Oa Ya basi samahani, mimi naomba basi ukaniombee tu msamaha.
Ah, kwa nini unanipangia sasa? Kwa nini unipangie mimi? Piga magoti.
Niko chini ya miguu yako baba. Naomba
Sawa sawa. Kwa sababu nilikuwa mahala hapa na nimekuja mahali pako au kunipaka mafuta miguu yangu. Lakini wewe umetumia nafasi hii na ukanipaka mafuta na kunishika miguu yangu. Ama hakika umesamehewa.
ndugu yangu, mimi ukitaka nikupake mafuta mwili mzima nakupaka. Popote pale unapotaka nikupake mimi nakupaka, ili mradi yangu yatimie.
Mpake nani mafuta wewe?
Nini?
Usimpake mkeo, nipake mimi mafuta.
Mke wangu yule pale mimi mwili wake mkubwa, lakini mwili wako ulipokuwa mdogo mdogo, nikikupaka mwili mzima yanaenea. Ulivyo hivi.
Unanitamani. Nakuona.
Mwarabu. Mwarabu njoo kupaka.
Wewe kausha, kausha. Kausha. Mbona unanyenyekea hivyo? Ah, unyenyekevu wako hapana. Mbona unifuatilia na huku kuna poli? Pita huku, pita huku. Unakaa sura yako inaonekana kabisa inatia huruma kwenye jambo fulani na mimi na akili zangu mtu mzima.
Mwarabu.
Wewe!
Mwarabu.
Kwa hapo kuna usalama sasa, kuna usalama?
Yaani usalama wa kutosha.
Eh. Ah, naona. Naona kabisa. Ah. Safi.
Hamna matatizo, kama nilivyokuambia mimi sijaolewa wala sina mume. Twende bwana.
Basi mama, shughuli shida na shida na shida.
Wandiba, nimekuita kwa lengo moja tu, au kama ushauri kama mimi mdogo wako hapa kijijini kwetu. Kitu kingine nilichokuambia, Unafanya sio mazuri, hayapendezi. Tambua ni mke wa mtu. Alafu unaishi na mume wako, huoni kama mauaji dadangu?
Kwa hiyo
Ni kweli dadangu, kwa upande wako unaweza kama ushubwada, lakini hujui watu wanakuzungumziaje. Hebu badilika basi.
nibadilike, niwe wa njano niwe mwekundu?
Sio ubadilike kirangi, badilika kitabia, kwa sababu mambo unayofanya sio vizuri. Wewe ni mke wa mtu.
Kwa hiyo wewe huyo mtu wewe anakuhusu nini labda?
Mimi hayanihusu mambo yako. Sema naumia kwa sababu mambo unamfanyia mtoto wa watu. Basi laiti kama ungekuwa unafanyia ungejisikiaje? Eh? Badilika angalau kidogo, lakini dadangu, basi wenzako wanafanyaga huko huko mbali mbali huko, ina maana hata mume wako mpe heshima yake nyumbani kwake, lakini wewe unaingiza huko ndani mwako, hujui kama mauaji. Hivi siku ndo wanakuja dabo watatu kama unavyoingizaga wewe, kama nani idadi sio ya matunda, wanakuja wote. Unadhani utakuwa nani mwenye
Sasa wewe kinachokuumiza nini? Mume wangu wewe unamjua kivipi yani labda ndugu yako? Eh? Mume wangu humjui kikeni, humjui kiumeni. Leo hii badilika, yule naye mtoto wa mtu, kuna mtoto wa mbwa hapa. Umenielewa? Sitaki mambo yako ya peke peke, siyataki. Sijui unanielewa? Ukitoka kwako hapa ukija uje na yako umbea nyumbani kwako. Unashanielewa? Sikiliza nikwambie. Narudia tena, hapa ni nyumbani kwangu. Ninachokifanya wewe haikuhusu. Umenielewa? Nyumba yangu haikuhusu, mimi mwenyewe sikuhusu, mume wangu hakuhusu. Sijui unanielewa? Ndio maana nakwambiaje, ukija uje na yako. Sijui unanielewa eh? Nifanye vyovyote ninavyoweza. Niingize matani ya matikiti, niingize matani ya machungwa, wewe haikuhusu. Haya ni maisha yangu. Unisaidii kwa lolote. Sijui unanielewa?
mtoto uliomzaa wewe? Mimi mpaka nakuja kukupa ushauri mkubwa mwenzio, sawa? Nimekuja kukuambia ushauri, unajua ndo yani kiakili mimi mkubwa na kiumri wewe ndo mkubwa, lakini akili zako hebu niachie bwana.
Kwa hiyo wewe mkubwa eh? Wewe mkubwa sana. Wewe mkubwa eh? Sikupi.
Vipi? Mbona hivyo?
Nimepigwa.
Umepigwa? Nani anakupiga mdogo wangu? Nani anakupiga?
Wandiba.
Wandiba?
Ndio.
Wandiba anakupiga wewe kivipi?
Mimi sinapita hapa ni nyumbani kwao. Namkuta anamuingiza mnani mwanaume. Kwa hiyo nikamwambia tabia sio nzuri kama msichana mwenzangu, ndo amenipiga na kunisemea maneno mabovu.
Ah. Ni kama akakupiga kwa sababu ameingiza mwanaume ndani. Ah, hilo swala mimi mwenyewe. Yaani sema shukuru tu hujaumia. Na kuona kabisa uko bado uko soft. Ila ungekuwa umeumia longe nyuma. Mimi mwenyewe kaka yako nimeenda kushauri kwa sababu ya mambo hayo. Nimechambwa mdogo wangu, nimechambwa mimi, nimechambwa. Na kama angekuwa na uwezo wa kunipiga mimi ashanipiga, na ule mwanamke kashindikana. Ni gube gube. Magube gube. Yule mwanamke kazidi. Yule kama wanasemaga amepitiwa na jini na shetani, yule amepitiwa na shetani mpaka naye kabadilika kawa shetani. Shetani. Afai.
Haya, tuache. Mimi ninachoomba kitu hiki kimoja. Naomba umsaidie yule kijana mwenzenu. Unajua hakika kwamba hana familia, hana ndugu, ndugu zake ni sisi hapa kijijini. Kwa hiyo naombeni mumsaidie. Alafu kumbuka kakaangu ni mtoto wa kiume, ushindwe na kitu. Kwa hiyo naomba umsaidie yule mkaka wa watu.
Ni kweli mimi mtoto wa kiume, kwa sababu naongea ile kweli, ni mtoto wa kiume, nitajitahidi kukaza. Nitaongea. Ikishindwa nitaongea hata rafiki yake yote ambaye unaona anamweza, nitaongea naye. Kwa hiyo swala niachie mimi.
Sio jitahidi, naomba uniahidi kama utamsaidia.
Nenda ndani, wewe nenda ndani.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba utamsaidia?
Nitamsaidia.
Unaniahidi?
Na nitamsaidia, nisikize mimi nitamsaidia. Mwenyewe kwa napenda na kupata shida yule. Mpaka nikachambwa. Nenda, nenda, nenda.
Kakaangu, kwenda kutoka ndo.
Ah, basi.
Hivi we
Shemeji.
Sawa.
Mashemeji, kwa majina naitwa Mr. Kibosho. Ni maarufu sana hapa kijijini. Sababu na mashamba yangu hapo bondeni ya ni mengi tu, na sio na mashamba yote hayo aliunganishia marehemu babu yake.
Sasa.
Na muda tu tuna mahusiano tokea alivyonielekeza kwa mashamba. Nikijaga sana huku mara nyingi sana nakuja na shinda nalala hapa siku mbili tatu siku nne kia kwangu mjini. Kawaida.
Kwa kila ukija unakujaga unakutana.
Kila nikija nafanya mambo yangu ya maisha. Kabisa. Mbona shemeji nikijaga hapa sikukuti? Unaendaga?
Mimi nakwaga natokaga naendaga zangu kata mkaa huko. Ukisikia kata mkaa ndo mimi.
Acha shinda.
Naitwa Ndembele.
Bwana shemeji. Hata hivyo samahani yake ndio umenikuta natoka sasa hivi. Sasa nyeji jioni unaweza kwa wapi?
Lakini jioni amesema naenda ngomani. Kwa hiyo hatutakuwepo.
Ishia hapo hapo. Habari za kwamba zinahusika nini hapa? Kwanza wakubwa wakiwa wanaongea unatakiwa unyamaze.
Mimi jioni nataka nije hapa leo, nakuja kulala leo. Na kulala hapa ipigie story shemeji yangu, unijue nani vizuri. Sasa shemeji, usikuache mpweke. Hebu hii maana ya soda nini? Kuna soda hii.
Shetani wake hapendi pesa. Ngoja nimwekee baadaye nitampa mimi.
Bwana shemeji, mimi natoka bwana. Jioni tutaonana.
Sisi unaagwa?
Mama.
Sio una kizalamu mie.
Bwana kweli. Umefunza mama. Bwana.
Nitakuisha tu.
Yaani leo ungeinua mdomo wako ndio ungenijua mimi nani. Yaani ningekuonyesha kilichomtoa kanga manyoya. Wewe uko nyumbani kwangu nikujue asubuhi, mchana hadi jioni, alafu unaninyanyulia mdomo mimi? Eh?
Hujaumia?
Niumizwe na nini?
Na ile container.
Hivi wewe vipi? Tena una bahati. Na kuna mashuka ambayo nimeyatumia sasa hivi machafu, naomba uje kuyachukua ukayafue.
Sawa bwana. Ila najua siku moja ataisha tu. Mimi nafua mashuka yako.
Bwana Kikarango.
Niambie bwana Tia.
Unajua nimekutafuta. Kisema huyu bwana kijijini kaenda wapi? Huyu bwana kaiba, kafanyaje aonekaniki?
Ah, bwana Tia, mimi bwana nilikuwa zangu mjini.
We.
Nilienda mjini kule kwenda kuangalia biashara yangu ya korosho ndio nilipeleka. Hivi unavyoona nirudi jana usiku. Nimerudi jana usiku.
Ndio.
Sasa hivi hapa kidogo nanyosha nyosha miguu hapa na pale papa papa. Vipi bwana Tia, una mteja umempata nini?
Matajiri ni watoe wapi mimi?
Aha.
Lakini kwa sababu nimekuona haina shida. Ikiwa wewe ni rafiki mkubwa bwana Ndembele, na nadhani unatambua hilo.
Ana mimi huyo.
Lakini nilipoenda kuongea naye kwa hali aliyokuwa nayo pale, mimi hajanielewa. Hajanielewa kabisa. Nikasema nikikutafuta bwana Kikarango mambo yataenda sawa. Haiwezekaniki yule bwana anakuwa hajaoa sasa. Yaani kama kaolewa. Anapigwa. Anapigwa.
Huyu bwana rafiki yangu Ndembele.
Ewe bwana Ndembele.
Ah. Acha bwana.
Anapigwa sana.
Unajua bwana Tia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mapenzi unajua yamekuwa sex versa. Cha mbele, cha nyuma, cha nyuma, cha mbele, cha mbele. Unaelewa eh? Zamani wanaume tulikuwa tunawapiga sana wanawake.
Ndio.
Sasa hivi wanawake tupiga sana sisi.
Ndio.
Saa nyingine unajua sio kupigana kweli. Yaani labda walikuwa labda wanakimbizana tu wanapigana pigana. Sasa wewe bwana Tia wewe ukaona labda jamaa anachezea makofi, kumbe wenzako anacheza na kimbizana tu.
Hapana.
Ndio mapenzi yapo hivyo.
Kuna mchezo wa kucheza na kuna mchezo wa kukimbizana. Sasa mle ndani unaonekana wanataka kukimbizana. Ule bwana akikata kuchukua maji, kofi. Si nani na nini? Alafu kuna makofi ya love bite, alafu kuna makofi ya vampire. Sasa makofi ya vampire anauma. Yule anapigwa.
Anakuwa kung'atwa.
Wewe anapigwa. Sema sio vizuri. Mimi hajanielewa. Nikasema nikikutana na wewe lazima nikupe habari kwa sababu nikajiuliza huyu Mbona amewekwa kama house girl au house boy? Ah, nikajiuliza kama alikuwa na house boy. Kwa sababu kuna house boy wengine wanakaza, hawezi kufanyiwa vitu kama vile.
Haya, amka amka, 1 2 3 4 na wewe watano kalime. Sawa. Wewe bwana mdogo. Hebu angalia angalia kidogo, akishalima zako utakapokolea kolea mazao mpunga kuchanua utakuja kumwagilizia. Nenda nyumbani kapumzike.
Bwana mkubwa. Hebu nani jembe yangu? Hebu jembe. Kwa jembe. Sasa yule atakuwa tu anasemea semea wenzie, lakini kuna malipo nayo mtu sawa. Sikia?
Sawa.
Naomba ifanyike hivi. Ndugu yangu wewe, mwana mkubwa. Simamia simamia. Wewe pumzika pembeni, tusimamia simamia. Baadaye ukimaliza utamuona bwana mkubwa. Unasikia?
Kwa hiyo atakaa tu.
Yeye akae tu simamia simamia.
Sawa sawa. Nani? Kama wasimamie wenzio. Wewe lima kule wasimamie wenzio.
Nani? Nani? Mwarabu.
Anzia kule, anzia kule. Nani bwana ile ile anza kule.
Eka ile ile.
Eka wewe.
Ile ile.
10 kwa shilingi.
Haya, wewe anza kule, nenda kule.
Anza kule.
Anza kupiga, wewe
Mimi nakaa hapa.
Wewe Kango.
piga kule. Mimi naenda wapi? Wewe piga kule ukutane na huyu.
Kalango. Wasimamie basi kule, waanze kule.
Ah, sawa.
Huyu anakutana na mimi.
Wewe akutana na wewe pale pa, wewe unakutana na mimi. Wewe mwanamke wewe piga huko kimpango wako.
Wewe hapo hapo umeambiwa unataka uende wapi sasa?
Nipige hapa. Oya. Usikie hiyo. Pia hapo.
Haya. Sasa hivi mashamba
Oya, changamsheni mikono, kazi ndogo tu, fasta fasta tumalize tuondoke.
Poa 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 poa.
Mbuguni. Mbuguni, wewe Mbuguni. Hapo yule mama yule.
Ndio.
Baadaye na kazi yake tukakata migomba pale kwake pale.
Oya oya. Sawa.
Anakutungua nini? Unatoa muda kwenye kulima.
Kama mnalima nini fresh kila kitu eh. Bakisheni hata kanusu. Peni yule alime. Sawa.
Ah, wewe yule sikaambiwa na bosi akae bwana, simwache.
Wewe unanisushua mimi? Nakuuliza unanisushua mimi?
Ah, Mwarabu.
Unanisushua? Ah, nauliza unanisushua mimi? Wewe unaweza kunisushua mimi wewe? Nimekwambia yule alime.
Bosi! Bosi!
Nani limeni, limeni, limeni nani vijana? Sawa.
Yale malipo yetu si huyu bwana tunaonana naye. Haya. Ah, kwenye malipo hapa tukutane. Bwana mimi malipo hapa wewe kuna nini ujinga?
Mimi mawazo na jua binadamu tumeumbiwa matatizo, na matatizo siku zote huwezi kuyapinga, unakubaliana nayo. Mke wangu ananisaliti, ananichiti, na kikubwa ndio maana umeona pale shamba sikuwa sawa, sababu bwana Mwarabu na Kibosho walitembea mimi na mke wangu pale nyumbani kabisa kabisa, wapo
Opa Kibosho Mwarabu akutafunia mkeo.
wanamla.
Ah.
Mimi mapenzi yangu mimi anakausha, wajua mimi hasla
Wanaipa wewe.
hip kausha kausha kausha
Wewe pumbavu Michael wewe. Wewe matatizo ya mke wako na wewe. Wewe ndio mwenye matatizo au mke wako ndio mwenye matatizo? Sababu wewe unakuwa labda una matatizo ya chumbani. Unaongea wapi pumbavu Michael?
wa mke wangu ndio matatizo, kwa sababu yeye kama amemkubalia mwanaume anatakiwa akalale lodge au guest, lakini sio pale nyumbani. Wewe pale kitanda mimi nacholalia hii ndio kulala na mwanaume mwingine na shuka nafua. Upumbavu. Nashindwa kuelewa kwa sababu gani.
Wewe pumbavu Michael, wewe sina pumbavu Michael wewe. Ongea kama mkambinga ama toka pale ama ola ama toka ama.
Tulia tulia.
Wewe usitulize pale ama ondoka.
Mimi kama kuama unama, anasema kamia wapi? Kamia kama kamia kama Shinyanga. Wewe ngoja, mimi nitahamia wapi? Mfano, kwa sababu kijijini hapa sina ndugu.
Wewe pumbavu Michael, wewe hapa kulisa nani?
Wewe, lakini wewe unanitupa.
Sasa mbona kula wapi tukimaliza hapa tulewe, tukitoka zetu hapa unaenda kulala nyumbani. Mbala nyumbani kwangu.
Samaki ngoja, mimi hivi nilipolewa nikirudi nyumbani na huu mtungi naua.
Na mwanani pumbavu Michael wewe. Unaona tuko wawili.
Nikienda nyumbani nikilala nilipolewa na hasira, ule mwanamke nampiga bisu la kombe.
Wewe pumbavu Michael.
Kuna staili nimeiona kwenye movie hiyo, una kama vidole vya tiger, ukifanya hii unamzungusha hii shingo inageuka, inakuwa macho na pua vinageuka huku kisogoni.
Pale ama ondoka leo hapa nakula mtungi waenda kulala kwangu. Kwa kama chakula watu wanakula tu wewe uli. Wewe uli vizuri ukati matonge yanayotakiwa. Hata kwenye pombe hata pegi zako unamimina ndogo. Pegi watakuwa upige mgingindo. Unapiga mgingindo pegi kubwa.
Chupa hili si nimeagiza mimi Wewe umeagiza mangapi?
Ni bosi wako.
Usitakola
Wewe pumbavu Michael, kuna ondoke.
maka maka babako.
Kuwa ondoke.
Kali kali kali.
Ukalale.
Kala babako.
Wewe pumbavu.
Mtima mkubwa usilete uja. Pombe kanya nani? Ale nani? Pombe kanya nani?
Wewe mbele. Mbona mkasuka kutoka nje vipi?
Mke wangu saizi kama sijarudi jana, saizi atakuwa amemind, bora niende zangu tu nyumbani.
Mama mbona kama mtoto wa kike wewe? Mimi naye jana tumeongea nini?
Kuna kitu chochote tumeongea mimi naye?
Mama mwanangu wewe pombe au sio?
Mimi sio pombe, mimi ndembele.
Uende mbele. Wewe sikiliza. Wewe mimi jana nimekupanga fresh tu mama mwanangu. Inabidi ukae hapa kwangu mimi hata wiki hata siku tatu. Umeelewa? Yule mwanamke atakuwa akumisi wewe.
Wewe ndugu yangu, siku mimi nikaa hapa sina kwangu, mimi sina nyumbani kwangu.
Ndio na kwako wewe unapenda vitu ambavyo wanavifanya wewe demu hapo.
Ndugu yangu wewe, mimi na mke wangu wewe niache tu mwenyewe.
Kwa hiyo mwanangu unakubali watu wanakutafunia, wanavua kitoga au sio?
Njoo hapa.
Asubuhi.
Kamuulize jogoo aloye kuamka akashindwa kufungua mlango. Hebu njoo hapa. Kaa hapo unijibu maswali yangu. Umelala wapi jana?
Mimi nimelala kwa rafiki yangu.
Toka lini ukalala kwa rafiki yako?
Sasa jana nilichoka nikaona bora nilale kule kule, ndo asubuhi nimesema bora nirudi, ndo
Toka lini ukalala kwa rafiki yako? Wewe si ndio ulioniaga hapo unaenda kutafuta kazi? Kwa hiyo ukaona hiyo chance kwenda kutafuta kazi ndio kalale na wanawake zako huko huko, si ndio eh? Eh? Wewe si ndio unataka nikuheshimu kama mume wewe? Hii ndio heshima. Mimi unaniheshimu kama mke? Eh? Naongea na wewe. Mimi kwa nini uniheshimu kama mke wako? Umetoka unaenda kutafuta kazi, umeenda kulala huko huko kwa wanawake zako. Unataka nikueleweje? Nikufikirieje?
usingizi tu ulinipitia.
Wewe unaniacha mimi mke wako nilale na nani? Wewe unaenda kulala huko. Mimi nilale na nani nakuuliza?
Na wenzangu wale
Wenzako wapi ambao wewe unawajua?
yule nani mwingine.
Nani? Hivi wewe mtu akwambie vipi wewe? Alafu unaforce heshima, eti niheshimu mimi kama mume. Wewe una mume gani wa kuheshimu wewe? Una heshima gani? Mimi unaniheshimu kama mke? Ungekuwa unaniheshimu mimi kama mke jana ungeenda kulala kwa wanawake zako huko. Sasa ngoja nitakuonesha.
Nikiwa kama mwenyekiti, hakuna asiyofahamu tukio la Bwana Ndembele na mke wake Wandiba iliyotokea hivi karibuni. Nafikiri mnanielewa wananchi hao.
Ndio nakuelewa.
Kwa hiyo basi, Nimewaita nije kuwaeleza haya ninayowaambia. Bwana Ndembele alipata matatizo mazito na sasa hivi tumepata hata hamu ya kumwangalia, maana hakuwa hivi alivyokuwa. Nafikiri yote ambayo mnalijua. Na mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana Tia na mdogo wake kwa kuuguza walipomuuguza, kwa matatizo yote aliyokutana nayo mpaka kufikia sasa hivi Bwana Ndembele hali yake tunaona kama tunavyoiona. Shukrani zangu za pili natoa kwa askari wa kijiji hiki, ikiwa kama mgambo wetu mheshimiwa hapa. Huyu bwana akishirikiana na askari wenzie wajitahidi kwa ajili ya kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba Wandiba wanamkamata na kumtia nguvuni. Kwa hiyo mimi kama mimi mwenyekiti natoa shukrani zangu za dhati kwa matukio hayo kufanikisha kukamatwa kwa Wandiba. Sawa wananchi?
Sawa
Kwa hiyo na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila aliyosikia tukio hili na akaniletea mimi, nawashukuru sana ndugu zangu. Na bila kusahau, hivi tunavyozungumza, Wandiba amekamatwa na amehukumiwa miaka 25, yuko jela. Sawa, kwa kusudio la kutaka kuua ndugu yetu Bwana Ndembele. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama mimi nilisikitika sana kwa tukio hilo, na nisingependa kijijini kwetu itokee tena hali kama hiyo. Naelewa vizuri afande?
Ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo basi, mume amheshimu mwanamke, mwanamke amheshimu mwanamume. Kwa hiyo wataogopa watu kuja kuoa kwenye kijiji chetu, kuja kujenga kwenye kijiji chetu kwa sababu ya matukio kama haya. Kwa hiyo mimi kama mimi nimekasirishwa sana na matukio haya kama mwenyekiti. Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
kabisa.
Basi na ndugu yangu, wewe ulikuwa na lipi la kusema hapo?
Kwanza mimi nashukuru sana. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu linaenda.
Ndio.
Na kwa sababu linaenda lazima tuwe na amani.
Ndio. Ndio.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kufuatilia matukio ya Bwana Ndembele na Wandiba A to Z mpaka matatizo yao ya kumbuba.
Ndio. Sawa.
Mimi nilikuwa naona.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba nasema hivyo, na katika kipindi chote hichi tunachomuuguza Bwana Ndembele nilikuwa nafuatilia sana mambo mengi
Ndio.
mpaka anapona,
Sawa.
anasafishwa, umeona bwana, bandeji inatolewa,
Ndio. Sawa.
anatolewa nyuzi, anakaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Niko naye nyumbani mimi na mdogo wangu Tulinge.
Sawa sawa.
Sasa na maana hiyo kwamba mimi kama kaka wa Tulinge
Sawa. Ndio. Ndio.
najitolea kwa moyo wangu mimi,
Sawa sawa. Ndio.
kwa akili yangu mimi, kwa nafsi yangu mimi.
Ndio. Ndio.
Sihitaji pesa, sihitaji mali, sihitaji chakula cha aina yoyote.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Namuoesha Bwana Ndembele, nampa mke bure ambaye ni mdogo wangu mimi.
Nashukuru kwa hilo. Jamani wananchi, mmeelewa hapo?
Umeelewa?
Mmeridhia Bwana Ndembele apate mke mwingine?
Ndio.
Asipate kisago kama kile?
Ndio.
Hebu tamkanya ubinti asiwe kama yale.
Ndio.
Maana miaka 25 ni mingi, akirudi huko yule ana mvi, Bwana Ndembele ana watoto. Au sivyo?
Kabisa.
Uko tayari kuolewa na Bwana Ndembele?
Niko tayari mwenyekiti.
Sasa
Au tumpiga rungu? Basi Bwana Ndembele, je, uko tayari kumuoa bibi hapo?
Niko tayari.
Mbona kinyonge bwana?
Niko tayari lakini asinipige.
Hakupigi. Jamani, makofi kidogo jamani. Au sio bwana?
Kwa hiyo mimi nafunga mkutano huu.